Leo tunasadiki ufalme wako na neema yako juu ya maisha yetu. Kila nafsi iliyoko mbele yako jioni ya leo, wanawake kwa wanaume, wafanyakazi, wafanyabiashara, vijana, wazee, watoto, wamekusanyika mbele yako jioni ya leo, kwanza kabisa kukushukuru kwa kuwalinda na kuwakinga na hatari mbalimbali za kiroho na kimwili. Tunakurudishia shukrani kwa namna ambayo hatuwezi kueleza makuu yako ambayo umeweza kuyatenda kwenye maisha yetu. Tunakiri kwamba mara nyingi tumekuwa mbali na wewe, mara nyingi tumeshindwa kuyasikiliza mafundisho yako, mara nyingi tumeshindwa kukuheshimu vile inavyopaswa, mara nyingi tumeshindwa kukaa na kukusikiliza, mara nyingi pengine tumekupokea pasipo mastahili, mara nyingi tumekuwa wavivu wa kuvutika kuja kuzungumza nawe. Ee Yesu wa Ekaristi, mara nyingi binadamu wetu, tabia zetu, makuzi na malezi yetu yametufanya tuwe wanyonge wa kusogelea. Mara nyingi kazi za dunia hii, mihangaiko, majaribu, mateso, kujisahau kumetufanya tusikusikilize kwa kina. Wakati mwingine macho yetu ya kibinadamu yameshindwa kukuona kwa imani na kukupokea kwa imani. Wakati mwingine tumekuacha na kwenda kuhangaika kusikokuwa na majibu rasmi, na tukajikuta tunakukosea zaidi na tunaenda kinyume na yaliyo mapenzi yako. Jioni ya leo tunasadiki na tunaomba utusamehe kwa yale ambayo tumeyatenda, pengine kwa kuamini, pengine kwa sababu ya msukumo wa ndani wa mahangaiko yetu, pengine kwa majaribu tuliyopitia, pengine kwa maumivu tuliyoumizwa na wapendwa wetu na wale tulioamini na kuwapa nafasi katika maisha yetu. Mara nyingi tumeshindwa kuona msaada wako pale tulipoanguka, pale tulipolia, pale tulipohuzunika. Lakini basi yote haya tunayakabidhi mikononi mwako. Tunakuja mbele zako tukiwa na majeraha mengi kwenye mioyo yetu. Tumejeruhiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye wito, kwenye familia tunazotoka. Tumejeruhiwa na mabosi wetu, wake zetu, waume zetu, watawa wenzetu, vijana wenzetu, wafanyakazi wenzetu. Kuna namna wametuumiza na tumebaki na hisia za uchungu sana kwenye mioyo yetu. Wewe uliyesema, njooni kwangu enyi nyote mlemao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunayasadiki maneno haya, na jioni ya leo tunaleta mahangaiko yetu, shida zetu, malalamiko yetu, furaha yetu, mipango yetu, ndoa zetu, wito wetu, mipango yetu tunaileta jioni ya leo. Na jioni ya leo tunakuomba uweze kututua mizigo ambayo kwa akili zetu, kwa elimu zetu, kwa vipato vyetu, kwa umaarufu wetu tumeshindwa kuyatatua na tumeshindwa kukaa vilivyo vyema. Lakini tunasadiki kwamba wewe ni niko ambaye niko. Niko ulimwambia Musa, enenda waambie wana wa Israeli, niko ambaye niko ana haja nawe.
Wewe ambaye ulimgeuza Paulo aliyekuwa muuaji na kuwa mtakatifu, wewe ambaye ulimjaza Petro nguvu na ujasiri wa kulihubiri neno lako, wewe ambaye wafia dini walikubali kumwaga damu zao kwa dhiki, kwa shida, lakini wakaiona kesho yao mikononi mwako. Wewe ambaye waungama, walimu wa kanisa, wa Injili, mitume na manabii waliamini nguvu zako na uwepo wako, nao ukawaokoa, ukawasikia. Tunasadiki kwamba hata kizazi cha leo tunaweza tukakulilia na ukatusikia na ukatuponya. Tunaamini kwamba hata majira ya leo na kazi za leo na wakati wa leo bado unawatafuta watu wanaotakiwa kusimama mbele yako na kukulilia, na wewe ukawajibu kadiri ya mapenzi yako. Jioni ya leo tunaomba utupokee na uweze kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Basi tutasali kwa pamoja juu ya kuomba baraka kwa mwaka huu wa 2024. Ee Yesu wa Ekaristi, tutajitahidi kutoa sauti. Ee Yesu wa Ekaristi, mimi, taja jina lako, mimi jioni ya leo ninakushukuru sana kwa sababu umekubali kuketi nami, umekubali kuzungumza nami, umekubali kutua mzigo nilio nao. Ninasadiki, ninaamini, ninaelewa, ninakubali kwamba uko nami jioni ya leo katika maumbo ya mkate na divai. Ninasadiki kwamba wewe ndiye Mwokozi wangu, wewe ndiye faraja yangu. Ninasadiki kwamba uwepo wangu ni kwa sababu yako. Ninaomba jioni ya leo kutoa shukrani zangu kwa ulinzi wako. Umenilinda na hatari nyingi ambazo mimi sikuweza kuziona, lakini wewe ulizuia mkono wa uharibifu kwenye maisha yangu. Ninakushukuru sana kwa yale niliyoyaona kwa macho na kwa yale ambayo sikufanikiwa kuyaona. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba baraka zako kwa mwaka huu wa 2024. Ninaomba uwe mwaka wa baraka. Ninaomba uwe mwaka wa neema. Naomba uwe mwaka wa utulivu. Naomba uwe mwaka wa utakatifu. Naomba uwe mwaka wa maadili mazuri. Ninaomba uwe mwaka wa unyenyekevu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usibebe taarifa mbaya juu ya maisha yangu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usiwe mwaka wa kiangazi, usiwe mwaka tasa, usiwe mwaka wa kulia, usiwe mwaka wa kuhuzunika, usiwe mwaka wa kupoteza, usiwe mwaka wa kuchelewa, usiwe mwaka wa shutuma, usiwe mwaka wa kunung'unika. Ninaomba uwe mwaka wa baraka, neema, utulivu na utakatifu. Ee Yesu Ekaristi, ninajifungamanisha na adhimisho la ibada ya misa takatifu litakaloadhimishwa kwa mwaka huu duniani kote. Ninaomba kupokea baraka na neema zitakazotokana Na adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba popote pale ambapo mapadre wako watanyanyua mikono yao kutoa baraka, ninaomba baraka hizo niwe sehemu ya kuzipokea. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba sala zitakazosaliwa kwenye nyumba za kitawa kwa mwaka huu popote pale duniani, niwe sehemu ya kupokea baraka na neema kutokana na sala za watawa hao. Ninaomba mwaka huu kupokea neema na baraka kutokana na sala za wanandoa waaminifu na watu wote wenye mapenzi mema. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usiharibike. Ninaomba huu mwaka uwe mwaka wa kushangilia. Ninaomba huu mwaka ufukue na uzibe mianya, mbinu, hila za yule nyoka wa kale za kutaka kunirudisha nyuma. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka kwenye wito wangu nichanue. Ninaomba Yesu Ekaristi, hatari zote zilizopangwa kunipata kwa mwaka huu ninaomba zisinipate. Iwe zimepangwa kwa majira na nyakati na miezi na wiki, ninaomba zisinipate. Ninaomba uharibifu wowote usiingie kwenye malango ya maisha yangu, usiingie kwenye malango ya uzao wangu. Ninaomba mipango yote mibaya iliyokusudiwa kunidhoofisha, kunirudisha nyuma, kunitesa, kuniliza, kuniumiza kihisia, kimwili, kiakili, kiuchumi, kimaadili na kiimani, ninaomba hiyo mipango isifanikiwe. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba upambane na maadui wangu walikojificha. Ninaomba maneno yote mabaya yaliyotamkwa dhidi yangu kwa siri, kwa sauti, kwa mikutano na kwa hadhara, ninaomba hayo maneno yasifanye kazi. Ninaomba mwaka huu ulisafishe jina langu kutoka kwenye uchafu, uchafu wa maadili mabaya, uchafu wa uzinzi, uchafu wa umaskini, uchafu wa kurudi nyuma, uchafu wa aibu. Ninaomba ulisafishe jina langu popote pale lilipoandikwa kwa ubaya, ninaomba ugeuze liandikwe kwa wema. Ninaomba mwaka huu nionekane. Ninaomba mwaka huu ning'ae. Ninaomba mwaka huu niwe na afya njema. Ninaomba mwaka huu mipango yangu, ndoto zangu, kazi yangu, biashara yangu, wito wangu, afya yangu viwe imara. Ee Yesu Ekaristi, jioni ya leo ninaiachanisha nafsi yangu na watu waliokufa. Ninaiachanisha nafsi yangu na umaskini. Ninaiachanisha nafsi yangu na magonjwa. Ninaiachanisha nafsi yangu na hisia za uchungu. Ninaiachanisha nafsi yangu na ndoto mbaya. Ninaomba Jioni ya leo uniweke huru. Ninaomba uniponye, uiponye kazi yangu, ponye biashara yangu, ponye afya yangu na watoto wangu. Ninaomba mwaka huu nisipokee taarifa mbaya, nisipokee habari mbaya juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya malengo yangu na juu ya ndoto zangu. Ninaomba uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa utukufu, uwe mwaka wa unyenyekevu na uwe mwaka wa kuangaza. Ninaomba niangaze popote nitakapokuwa, ninaomba niangaze, ninaomba niwe salama na ninaomba niwe imara. Basi tutasali tena juu ya kuombea kazi zetu kama tulivyosema, kazi zetu na biashara zetu. Ee Yesu Ekaristi, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha. Ninakushukuru kwa zawadi ya kazi yangu. Ninakushukuru kwa zawadi ya biashara yangu. Ninaomba mwaka huu kazi hii iwe ya baraka, biashara hii iongezeke, ikue, istawi, ijulikane, ipendwe, izungumziwe vizuri na itembelewe. Ninaomba kwenye biashara yangu wateja wasikauke. Ninaomba kwenye biashara yangu malaika wako wa habari njema wawakusanye watu kutoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi juu ya biashara yangu. Ninaomba mwaka huu kazi yangu ionekane, kazi yangu isifiwe, kazi yangu iinuke, kazi yangu iwe bora. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba mwaka huu kazi yangu, biashara yangu isipatwe na umauti. Ninaomba mwaka huu biashara yangu, kazi yangu isiwe na kiangazi. Ninaomba mwaka huu ufungue madirisha kutoka mbinguni yanyunye kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu na kwenye ndoto zangu. Ninaomba upambane na waliojipanga kunirudisha nyuma, kunidhoofisha, kuniumiza, kunitesa, kunizungumzia vibaya na kunirudisha nyuma. Ninaomba mwaka huu wasifanikiwe. Ninaomba waliochimba makaburi juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, wadumbukie wenyewe. Ninaomba mwaka huu usikubali nirudi nyuma, usikubali niteseke, usikubali nidhoofike, usikubali nilie. Ninaomba biashara hii iwe hai, uzao wangu uneemeke, kazi yangu iwe na matunda mazuri. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba uzuie mitego, hasara, umauti, maneno juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu na juu ya ndoto yangu. Jioni ya leo ninakukabidhi rasmi kazi yangu, biashara yangu na mipango yangu. Ninaomba chochote kitakachoharibika, kitakachorudi nyuma, mimi nitakuuliza wewe, kwa sababu umesema niiteni nami nitaitika. Ninakuita kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoto zangu. Ninaomba uonekane, mataifa yaone ukuu wako, wafalme waone ukuu wako juu ya biashara yangu na juu ya kazi yangu. Jioni ya leo ninakushukuru kwa sababu malaika wako watakatifu watailinda kazi yangu, watailinda biashara yangu, watailinda afya yangu, watalinda ndoto zangu na watalinda mipango yangu. Ninaomba mwaka huu biashara yangu isimwage damu, kazi yangu isimwage damu, na ninatamka kwamba sitafilisika, sitafukuzwa kazi kabla ya wakati, sitateseka juu ya kazi yangu, sitalia juu ya biashara yangu, na sitaomboleza juu ya biashara yangu. Ninaomba uondoe malango yote ya hasara, huzuni, mahangaiko na shida mbalimbali. E Yesu Ekaristi, ninakushukuru kwa mipango yako juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu na juu ya kazi yangu. Tutasali Salamu Maria tano kumkabidhi Yesu Ekaristi kama mama bikira na mtakatifu sana juu ya kazi zetu, biashara zetu na ndoto zetu, aweze kuwa pamoja nasi alivyokuwa na waungama mabikira na walimu wa kanisa. Yeye aliyesema hatatuacha nyakati zote, ninasahihi kwamba hatatuacha. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria. Sante sana e Bikira Maria, mama mwenye huruma na mama mtakatifu sana. Usituache bondeni huku kwenye machozi tunapohangaika. Tunaomba usafiri pamoja nasi kutuficha kama ulivyomficha mwanao alipotaka kuuawa na Herodia. Tunaomba na maisha yetu, kazi zetu na biashara zetu uweze kuzificha kwenye taji lako la ubikira. E Yesu Ekaristi, jamii ya watu wako iliyoko hapa mbele, kwa majina yao, umri wao, kazi zao na biashara zao, wanayo matumaini makubwa nawe. Ninaomba usiwapungukie wanapokuita kwenye biashara zao, kazi zao, ndoto zao, afya zao na umri wao. Ninaomba kila mfanyabiashara aliyeko hapa, mfanyakazi aliyeko hapa, usimpungukie kwa mwaka huu 2028 na miaka yote atakayobahatika kuishi hapa duniani. Umjalie wingi wa heri, kazi njema, afya njema, biashara nzuri, utulivu, familia nzuri, maadili mazuri, unyenyekevu, utii kwa kanisa, utii kwa viongozi na kila mahali. Naomba kila mmoja aliyeko hapa umjalie mwanzo mzuri na mwisho mzuri wa maisha yake, ili aendelee kutukuza na kukuabudu wewe. Sante mtukufu sana uliyekubali kuketi nasi jioni ya leo. Tunaweza kuendelea.
Sakramenti
Aishi kifuni na sheria ya zamani ikomeshwe Yafichikayo machoni, imani hoyaona. Mungu Baba, Mungu Mwana, heshima ukuzwe, iabudiwe. Takatifu,
Umetujalia mkate kutoka mbinguni.
wenye utamu wa kila.
Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kwa heshima fumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona mema ukombozi wako ndani yetu, unayeishi tawala milele na milele. Atukuzwe Mungu.
Atukuzwe Mungu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Litukuzwe jina la Yesu.
Litukuzwe jina la Yesu.
Utukuzwe moyo wake mtakatifu.
Litukuzwe moyo wake mtakatifu.
Itukuzwe damu yake takatifu.
Itukuzwe damu yake takatifu.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altare.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altari.
Atukuzwe Roho Mtakatifu mfariji.
Atukuzwe Roho Mtakatifu mfariji.
Asifiwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Asifiwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Asifiwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Asifiwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Asifiwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Asifiwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Isifiwe jina la Maria Bikira na Mama.
Isifiwe jina la Maria Bikira na Mama.
Asifiwe Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye usafi kamili.
Asifiwe.
Atukuzwe Mungu katika malaika wake na watakatifu wake.
Atukuzwe Mungu katika malaika watakatifu. Mtu anaweza akatongoza sala ya malaika wa Bwana akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Naye Neno alifanyika mwili.
Akakaa kwetu.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Utujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amefanya mtu kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.